Tunaye kaimu mkurugenzi mkuu wa kampuni ya umeme nchini Kenya Power, Geoffrey Muli, katika jukwaa hili la NTV ya Dhuhuri. Karibu sana Bwana Muli.
Asante sana kwa makaribisho.
Bila shaka mtazamaji, ni kongamano hili ambalo linaendelea kwa siku mbili, leo na kesho, la e-mobility, kuhakikisha kwamba Kenya pia inajumuika na mashirika mengine na mataifa mengine duniani ili kuweza kuona kwamba kila mtu nchini Kenya anatumia gari la kutumia umeme sawia na ruwaza ya mwaka 2030 ya jumuiya na vile vile Umoja wa Mataifa duniani, kuhakikisha kwamba uchafuzi wa mazingira unakatwa hadi nyuzi joto 1.5. Bwana Muli, ninavyofahamu ni kwamba mlikuwa mmealika watu kiasi cha kama 150, 200, lakini waliofurika hapa kama wadau ni wengi sana. Hebu tueleze labda wazo hili lilikujaje na washirika hawa ambao wamekuja hapa wamevutiwa na nini kuja kwa wingi wa makumi na mamia katika kongamano hili?
Asante sana. Ni kweli kama shirika ambao liko na wajibu wa kusambaza umeme katika nchi yetu ya Kenya, na kwa sababu ya vile tumeona uptake ya e-mobility iko katika nchi yetu, tuliona ya kwamba ni vizuri tuwalete wadau pamoja ili tukaweze kuwa na mazungumzo ya kuangalia vile tutaweza kuendeleza ili jambo la e-mobility. Tumeleta pamoja researchers, tumeleta pamoja manufacturers wa e-vehicles, tumeleta pamoja manufacturers wa charging equipment, tukawaleta pamoja wale watu ambao wanahusika katika installation ya those charging stations. Pia tumeleta pamoja wale ambao wako na bus companies ama matatu companies ambazo zinahitaji ku transit kwenda kwa e-mobility. Pia tuko na financiers ambao wana facilitate uptake of e-mobility in terms of financing. Tuko pia na policy makers kama Ministry of Energy, tuko na Ministry of Transport together with us and other facilitators kama KPLC, ili tukaweze kuwa na mazungumzo na kuelimishana yale maendeleo ambayo yako katika hii sekta. Na kama vile ulivyotaja, tulikuwa tumealika wadau kama actually tulikuwa tumebook space ya watu 120, lakini mpaka dakika hii tumepokea zaidi ya watu 300 kwa sababu kuna interest kubwa katika hii space ya e-mobility. Na kinachovutia watu ni ile opportunity ambayo iko ya uwekezaji kwanza, ile opportunity ambayo iko kwetu kama nchi kuweza kureduce uchafuzi wa mazingira na pia kuweza kuokoa nchi yetu kutokana na zile fedha za kigeni ambazo tunahitaji kuleta mafuta katika nchi yetu.
Naam, Bwana Muli, kwa hivyo kongamano hili ni la wenye hela, ni wadosi ama watu wa aina gani wa kawaida pia wamealikwa ama ni wawekezaji kama ulivyotaja peke yao?
Katika hili kongamano kuna watumizi kadhaa wa electric motorbikes ambazo zinatumika katika kule chini. Makampuni mengi ambao yana showcase their wares hapa wana target wale watu wa pale chini. Hata kuna programs za kuhakikisha ya kwamba watu wamechukua hizo motorbikes, na kuna ile fedha mtu atakuwa akilipa kila siku ili hii ifikie kila mtu. Ukiangalia zile technologies iko hapa, hata wengine wameanza kuangalia upande wa farming kuona ya kwamba hii electricity inatumika, umeme unatumika katika ukulima.
Naam.
Pia kwa ule upande wa mkokoteni katika hiyo level unapata ya kwamba kuna wale ambao wanafanya research katika hiyo area ili waweze kusaidia wananchi hata wale wa chini.
Naam. Naam, Mhandisi Muli, najua kwa sasa hivi kuna mdahalo mkubwa sana na wa maana ambao unaendeshwa na mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA, na moja ni kubadilisha labda zile chaji ama malipo yanayotozwa na matozo kwa watu wanaotumia umeme, na najua hapa labda mmegusia hilo, lakini kwa faida ya mtazamaji, labda ni vitu gani ambavyo mmependekeza labda haswa kwa watu ambao watakuwa wamenunua magari ya umeme, mdahalo huu wa EPRA utawafaa namna gani watu ambao watajitokeza sasa kutaka kuingia kwenye umeme 100%?
Katika yale mapendekezo ambayo yako mle ndani, kuna pendekezo moja ambayo inahusu wale watu ambao wanatumia electric vehicles, na hiyo pendekezo ni waweze kuwa na special tariff ambayo itakuwa chini ya kawaida, na zaidi itawafaidi zaidi kama wataweza kucharge usiku kuanzia saa 5 mpaka saa 12, wakati ambao demand ya stima iko chini, na wakati huo ile stima inakuwa dispatched na network number 1 yote inakuwa green kwa sababu demand iko chini, na pia wakati huo kuna kuanga na excess generation, na kwa hivyo ile tariff ambayo imeproposiwa kwa wakati huo ni kuwe nusu ya kile ambao wana charge during normal hours.
Naam. Aha. Aha. Kwa hivyo kama mtu labda anachaji gari mchana atakuwa anachaji kwa mfano kama gari dogo la mtu binafsi kama langu hivi la watu watano ndani, chaji yake itakuwa ni ya gharama gani mchana?
Tuseme per kilowatt hour kama mchana umecharge na shilingi 17 kulingana na mapendekezo, ukicharge hiyo unit moja usiku utalipa nusu yake kama shilingi 8.50. Hiyo ndio pendekezo ambao liko.
Aha. Labda kumalizia, manake tuko na dakika moja imesalia, pengine mna mpango gani labda kuhusisha hawa wadau wawekezaji haswa, manake katika udadisi wangu nimeona hili gari ukilichaji baada ya kilomita 200 litakuwa limeisha umeme, lazima umemeshe tena. Barabara ndefu kwa mfano kama Nairobi Mombasa, Nairobi Nakuru Kisumu, mnapangaje labda kuwaleta wadau, manake naona pengo pale la uwekezaji?
Ili pengo lilikuwa kubwa same time last year, lakini kulingana na vile hii ecosystem ya battery charging imeendelea kudevelop, saa hii unapata ya kwamba kutoka hapa mpaka Kisumu kwa mfano, katika kila major town kuna charging station. Penye bado hakujapatikana charging stations ni in the smaller towns.
Naam.
Kwa hivyo inawezekana mtu atoke hapa na electric vehicle aende mpaka Kisumu ama mpaka Mombasa bila wasiwasi.
Aha. Bila wasiwasi. Aha.
But zile routes ambao ziko na smaller towns bado kuna gap.
Bado kuna nafasi.
Lakini tukiendelea na haya mazungumzo, interest inaongezeka ya uptake ya vehicles na pia installation ya infrastructure inaendelea kudevelop.
Naam. Naam, Mhandisi Muli, labda kwa sekunde 10 tukimalizia, mtu ambaye hajakuja kwenye hili kongamano ama mtu ambaye yuko ndani ya ukumbi huu ataondoka na lipi, afunge kibindoni apeleke nyumbani kuhusiana na e-mobility? Sekunde 10 kumalizia.
Kile naweza sema ni kwamba kulingana na ile interest nimeona hapa na ile development ambayo iko katika hii sekta inadhihirisha ya kwamba hii ndio the next mode of transport in our country and in the world, using electricity in our transport system.
Aha. Kwa hivyo atakayepuuza ataachwa nyuma.
Atatupata.
Aha, safi sana. Bila shaka huyo ni mhandisi Geoffrey Muli ambaye ndiye kaimu mkurugenzi mkuu wa kampuni ya umeme nchini Kenya Power. Amezungumza masuala mazito, hoja za haja kwamba huko ndo tunakokwenda, ukizubaa utaachwa nyuma, na ndio maana Kenya Power na wahisani wengine hawajakoma, wanaendelea kufanya utafiti na kuvumbua mambo tuelekee katika 100% ya kutumia magari ya umeme. Wanasema ukikoma hutakomaa. Naitwa Lofty Matambo, namalizia hapa na rusha usukani huu kwa pacha wangu Frida Mwaka akupe anayogonga vichwa vya habari. Kwako Frida.